Sowing generously and reaping bountifully. It was a wonderful sermon. Na tumeshukuru sana. We have been blessed and we feel stronger and it strengthens our faith. Sisi ni watu wa Kristo na sisi ni watu ya kunyenyekea, na sisi sana sana tuna mheshimu sana Mwenyezi Mungu, na kila wakati tunamuomba atupatie hekima, atupatie ujasiri ya kutenda mema, hasa ya kuongea ukweli. Mimi zile shida zote unaona nikipitia ni kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. And I did not know that many people have a problem with the truth. So unakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. Sasa mimi niliumbwa namna hiyo. Mungu amenifunza na kuniongoza kuwa nikisema ukweli, na kwa hivyo katika harakati za uongozi, saa ingine tukisimama na ukweli, wengine hawapendi, lakini tutaendelea tu kusimama na ukweli kwa sababu hiyo ndio ile Mungu anataka. Hapa katika Meru tumejaribu sana mambo ya kupigana na pombe na madawa za kulevya because of our children, and there has been great success. Of late nimeona hii pombe imeanza kurudi. I want to ask our security officers to make sure that the gains we have made in the fight against illicit brews and drugs does not go to waste, because it was a big effort. Na watoto wetu hasa vijana walikuwa wamepotelea kwa pombe. Kuna kazi mingi sana tumefanya hapa Meru na kwingineko ya kahawa, majani chai na maziwa. And I really want to thank the people of Meru for being very hardworking. The Meru Dairy Cooperative Society is the best run society in Kenya, na inatoa maziwa mingi sana na kusaidia wakulima, wanalipa wakulima before the 5th of every month. And I really want to invite other societies to emulate watu hapa Meru. So Bishop, mimi sina maneno mengi, mimi nimeshukuru sana kwa maombi. Please continue praying for our country. Let us pray for our president. Let us pray for the government. Let us pray for our leaders. It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya furugu. Tufanyie watu ya Kenya kazi, kwa sababu tulichaguliwa miaka 2 peke yake na hatujafanya ile kazi ambayo wananchi wanatarajia tufanye. Tungetaka tuombe tupunguze maneno mingi, zote tushikane, tufanyie Wakenya kazi, kwa sababu hawa Wakenya walituchagua wakiwa na matumaini makubwa sana, na hawakutuchagua tupigane, turumbane, tupanganie, tukuwe na maneno ambayo haifai. That is my prayer. And as we do whatever we are doing in the political space, it is my prayer that we should always respect the will of the people. The will